Haya.
Siweke silent bwana. Si uchukue simu kwanza. Si uchukue simu. Ndio kwa mkutano ya rais.
Alende. Haya. Jambo la kwanza, mimi naitwa John Koome ama Saman wa Mera kutoka Meru County Ndamaua. Na mimi najua kama tuna serikali tuko two term. Kitu ya kwanza nataka kusema kwamba hii serikali iko imara pamoja kwa usalama kila area. Kuna mzinga hapa naambia ke hapo magari matatu. Huo mzinga pia mdomo hana fare na tunajua. Na mimi nihakikisha kwamba hapo kutia serikali yangu ambayo tulichagua 2022 hiyo kama one term. Na waambie Mheshimiwa Rais, kaa ngumu, kaa ngumu, ikitulokalea kaa ngumu. Tunawatia Moi akupiga kelele, watia Kibaki akupiga kelele, watia Uhuru akupiga kelele, watia o mafuta so nini so nini, mafuta mwambie hii mafuta ndio juu na mlima rais atawakalia sawa sawa, simudanganyi. Mheshimiwa Rais, jamaa wakalia sawa sawa, mtaanza Ruto ni nani? Lakini tuwaambia kwamba serikali kwa imara, hapo ndio serikali yangu. Kuna wengine wa mikonge walikwenda kwa attack, kuibia watu mahali ya watu, kupoa njia ya watu na kutoa magari ya watu. Bwana Murkomen, na kuomba chukua hatua kali. Huyo ambaye sio mama makamuua, wale jamaa sio machukua hatua kali, pasikwe mpaka mahakamani. Na unakuwa mchezo raundi kwa sababu serikali Ruto iko mchezo. Na mimi nasema mimi siogopi kusema I cannot. Tena kwamba mtu Ruto uko sawa. Hakuna kutisha. Na mwambie kwa ambie SBD. Nasema narudia tena. Hii maandamano. Unapo maandamano mutane kwa Uganda ama Somalia ama kanisa. Lakini hapa taifa yetu ya Kenya hakuna maandamano kwa hii taifa yetu hapa. Na mimi nasema hivi. Mheshimiwa Rais, si tena hata mafuta hapa Kenya. Ukienda Uganda, mafuta iko juu. Ukienda Ethiopia, mafuta iko juu. Ukienda Iran, mafuta iko juu. Wakawajauri waambia kwa ameleta Kenya, ameleta mafuta hapa Kenya. Mafuta ndio kabila, my friend. Hii kabila ndio ukome kabila. Hii kabila ndio ukome. Serikali yetu iko imara. Hakutalia saba pandu. Hakutalia. Pandu. Hadi maandamano. Wewe ndio maandamano kuibia watu na kupaa watu. Hadi mafuta imepanda. So kwa mfano mambo ya jangu. Tupate Mheshimiwa Rais nafasi apunguze mambo. Tukumpia kelele. Nasikia nyinyi. Bwana Murkomen. Wewe serikali yangu iko imara. Kama kuna siku kila mahali. Iko sawa. Kama unaonekana mwizi hapa utapiga risasi wale ambao Kenya watakufanya nini? Kuja mguu mpaka mde kotini. Ala mmezoea bana, mmezoea maandamano maandamano. Tuna gani? Kwa maandamano. Kuna wewe kuna wewe nini? Ati mafuta imepanda so. Hebu ambie na turudia tena. Hii maandamano tena tunaandika maandamano tena hapa. Wote Uganda ama kanisa ama Somalia. Tuza bado Kenya hapa kwa maandamano yetu hapa. Hakuna ndo mset. Taibu ni maandamano jaribu one.
Na Mheshimiwa Rais, Murkomen anafanya kazi ya maana sana kushika mikoa, bako ndani saa hii, bako ndani. Na bado tunakamata tu bado. Lazima mtume serikali yangu bro. Hii serikali yangu isimwe sana. Mpaka Ruto amalize term yake mpaka 32. Mpaka Kindiki. Ukae ngumu. Kae ngumu. Ruto. Rais wangu, kaa ngumu. Tuko nyuma yako. Nami waambie hao wajinga waambie kae hapa. Karibuni. Bwana Gachagua. Nakuambia leo, Bwana Sifuna na Matiang'i. Nataka watoto wangu watokee mabarabara. Mutoboe. Nasikia? Na Matiang'i, wewe unadanganywa. Unadanganywa. Nakuambia uko unadanganywa. Hao mekora hao. Hatuma president. Eh? Matiang'i. Uko na akili kweli? Wewe, hao Kisii ni wajinga, mnadanganywa na Uhuru Muigai mkono, Uhuru Muigai Kenyatta mkono number one. Anasema jamaa Jubilee. Eh? Matiang'i. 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 Unadanganywa. Huyu mkora. Anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, huyu mkora number one. Matiang'i. Unasema kitu budget. Mimi nasema ya kwamba mimi ndio two term. Na mimi siogopi. Ya mwisho. Ya mwisho. Mimi nasimama imara kama Mmeru wa chama wa miraa. Tunasema kwamba Ruto atarudi 32. Tunampigia kura. Ama na familia yangu. Two term. Thank you.